Habari ndugu jamaa na marafiki, naitwa Isaac Kanyankole. Yaani leo nimesikitika sana sana sana. Nimesikitika sana kwa sababu kuanzia leo sitoweza kuposti staili zozote za mapenzi kwa sababu nimetukana sana na watu, yaani sana. Watu wamenipigia simu wananitukana, oh sijui nafanya nini. Kwa hiyo kuanzia leo sitoweza kuposti staili zozote za mapenzi kwa sababu nimetukana sana na watu wengi sana. Yaani kwa sababu wanadai kuwa oh, mimi nafanya mambo ambayo sio mazuri, sina akili. Yaani nimesikitika sana kwa sababu nafundisha kujitolea ili niweze kuwafundisha watu wengine mambo ya kufanya tendo la ndoa kwa staili mbalimbali, lakini naonekana mimi kana kwamba napotosha, kumbe kwa kweli kuanzia leo sitoweza tena kuposti staili za mapenzi. Kwa hiyo samahani kwa wale ambao nitakuwa nimewakwaza kupitia chaneli yangu ya Daima Kiganjani, lakini fahamu kabisa kuanzia leo, nimesema kuanzia leo, kutokana na message natumiwa, napigiwa simu na natumiwa message kwenye WhatsApp, natumia message kwenye Facebook. Unakuta mtu ananitukana, anasema unafanya ni nini? Yaani nilikuwa nimejitolea niweze kuwafundisha nyie kuhusu staili za mapenzi. Kuna watu ambao walikuwa wanashukuru, lakini kuna watu wengi, asilimia kama 99 ya watu walikuwa wananitukana wengi wao. Kwa hiyo nimejihisi vibaya sana sana. Kwa hiyo sitoweza tena kuposti kama nitakuwa nimekwaza, kama wewe utakuwa umefurahia sawa, lakini kama nitakuwa nimekwaza kupitia chaneli yangu Daima Kiganjani, samahani, lakini sitoweza tena kuposti kupitia chaneli hii staili za mapenzi tena kwa sababu ili kusema kweli nimesikitika sana sana, yaani sana. Nimesikitika sana kuona watu wananitukana vile, yani kwa sababu mtu anakupigia simu anaweza kuongea maneno fulani ambayo hayaeleweki, ili hali wewe unajitolea kuwafundisha watu wengine waweze kufahamu kitu unachokifahamu wewe, umeona? Lakini sio kama mimi nafahamu kila kitu, baadhi ya vitu najifunza pia kupitia kwa watu ambao wanafahamu pia, na pia mimi mwandishi wa vitabu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo navifahamu kupitia uelewa wangu pia. Kwa hiyo nilikuwa najitolea kuweza kuwafundisha nyie ili muweze kufahamu nini maana ya kufanya staili za mapenzi au nini maana ya mapenzi au katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo sikuwa na nia mbaya kufanya vile, lakini kupitia message zimenivunja moyo, kupigiwa simu na tukanwa. Kwa hiyo kuanzia leo na samahani kama nitakuwa nimekosea. Kwa wale ambao watakuwa wamefurahia, nashukuru sana, lakini tafadhali kama utakuwa umependa kama utakuwa na dukuduku lolote, tafadhali BOFYA_NENO_SUBSCRIBE ili kwa kweli nimesikitika sana. Nimesikitika sana kwa kama wewe ni shabiki yangu tafadhali BOFYA_NENO_SUBSCRIBE. Nimeumia sana, sitoweza kuendelea tena. Sitoweza tena kuendelea, lakini kama ni shabiki yangu tafadhali BOFYA_NENO_SUBSCRIBE.